السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه. Amma ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi mtukufu wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama kawaida yetu kila Jumanne tunakumbushana juu ya alamul jinni wa shaitan, juu ya ulimwengu wa majini na mashaitan. Na sasa hivi tumefika katika mlango tunaozungumzia tahsinatul insan, kinga ya mwanadamu dhidda shaitan, dhidi ya mashaitani. Kinga ya mwanadamu, kinga ya Muislam dhidi ya mashaitani. Mashaitani ima awe ni wa kijini ama awe ni wa kibinadamu. Mwanadamu anaporuka mipaka na akaingia katika sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia, anageuka kuwa shaitani, na vile vile jini. Kwa hiyo kinga ya Muislamu au ya mwanadamu dhidi ya mashaitani, ima awe ni shaitani wa kijini au wa kibinadamu. Tukasema kinga ya kwanza, ikiwa leo tuko ndani ya kinga ya nne, ya kwanza tukaizungumzia tukasema ni al-ikhlasu, watu kutakasa nia zao na amali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislam awe na ikhlas katika moyo wake. Anasema Sahal ya kwamba al-ikhlasu an yakuna sukuna al-abdi wa harakatuhu lillah. Ikhlas maana yake ni iwe utulivu wa mwanadamu ama wa mtu na harakati zake zote ziko chini ya mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe utulivu wa mwanadamu na harakati zake, miondoko yake, mbio zake zote iwe ziko chini ya mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio ikhlas. Na akasema Abu Uthman, al-ikhlasu nisyanu ru'yatul khalqi bidawami an-nadhari ila al-khaliqi, ni kusahau. Ikhlas maana yake ni Muislamu asahau. Asahau nini? Asahau kutazama viumbe, asahau kushughulikia viumbe, asahau kufanya amali kwa ajili ya watu, na iwe amali yake anamtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo zile ibada ambazo tunazichuma iwe zote zinakusudiwa Allah jalla jalaluhu, wala isiwe ibada hizi ni kwa ajili ya kwamba watu waseme mtu fulani mashallah, huyu bana achana naye. Iwe mtu anatafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kinga ya pili tukasema tahqiqul ubudiyyata lillahi wahda, Muislamu ahakikishe kwamba ibada anayoichuma ni kwa ajili ya Allah peke yake, hakuna vitu vingine. Asiwe mtu anaswali kwa sababu aliambiwa swali na jini wake. Asiwe mtu anasoma Qur'ani kwa sababu rohani wake anataka asome Qur'ani. Mimi mtu wangu hataki uchafu bana. Kwa hiyo unakuwa mwema kwa sababu ya mtu wako hataki uchafu. Kuna watu wanasali tena kwa mavazi maalum, anajishuka lake jeupe la mstari mwekundu, kaambiwa swali nalo hilo siku ya Alhamisi bana, shinda na jishuka hili ukiswali. Hiyo ni hatari. Kwa hiyo ahakikishe huyu mswaliji, huyu mwenye kufunga, ibada hizi zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Tahqiqul ubudiyyata lillahi wahda, watu wahakikishe kwamba ibada zinazotekelezwa ni za Allah. Nukta ya pili ya Muislamu au mwanadamu kuwa na kinga dhidi ya mashaitani. Kinga ya tatu tukasema luzumu iltizamu bilkitabi wa sunna, kushikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume. Maisha yetu yawe yako chini ya mfumo wa Qur'ani na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Iwe Muislamu maisha yake, harakati zake, chumo lake, nyumba yake anavyoiendesha iwe inaendeshwa kwa miondoko ya Qur'ani na Sunna. Huyu akiishi hivyo atakuwa yuko chini ya kinga Dhidi ya shaitani. Hautoweza kusumbuka na wanga, hautoweza kusumbuka na mashaitani endapo Qur'ani itakuwa ndio maisha yako, endapo mafunzo ya Mtume itakuwa ni maisha yako, hautoweza sumbuka na hayo. Mtume anasema yule atakayesema wakati anatoka nyumbani kwake, yule atakayesema wakati anatoka nyumbani kwake, bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Muislamu hapa yuko mlangoni kwake pale nyumbani, ataka akanyage nje, akasoma dua hii, sheitani husema kukwambia wewe, lakini humsikii. Kufita wahudita waukita. Anasema maneno haya matatu sheitani kwamba wewe uliosoma dua hii kufita, yani umetoshelezwa, Allah amekutosha. Wahudita, na umeongozwa na Mola wako. Waukita, na umelindwa kutokamana nasi. Maneno mangapi haya? Matatu. Sheitani anatamka baada ya wewe kusoma hii dua. Je, ndugu zangu Waislamu, tunafanya majaribio ya kujifundisha dua hii, kwamba wewe umehifadhi dua hii, umesikia msikitini na mke wako anatoka, kumwambia mke wangu nifatilize kwa hii dua. Dua gani hiyo? Wewe nifatilize dua hii kutokea nyumbani, usome akifuata nyuma, iwe maisha ni haya pale nyumbani, mwisho na yeye anahifadhi dua hiyo, mwisho atakwambia hata mimi naijua sasa hivi. Ukirudi nyumbani, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna, unaingia ndani. Mtume anasema atakayesoma dua hii kama anaingia kwake nyumbani, wale mashetani wote waliomfatafata barabarani huku wanabakia hapo, hiyo ndio geti yao inaishia hapo, hawaingii ndani humu. Lakini ukaingia bila ya hii dua, wale mashaitani wote uliotoka nao sokoni, wapi wapi, unapita nao mpaka ndani. Wakishaingia ndani, yule kiongozi wao anawaambia wenzake, adraktumul mabita, hapa tumepata malazi, hapa tumepata malazi. Kwa hivyo atakayekaa kwenye sofa atakaa, atakayeingia bathroom ataingia, atakayeingia kwenye bed sita kule kwenye 6x6 ataingia akajipumzishe. Kila mmoja atafuta sehemu yake katika nyumba. Ikishawekwa chakula watu akala bila kusema bismillah, anarudi tena, jamani njoni, adraktumul mabita wal asha, hapa leo kuna misosi na malazi pia yapo. Leo bismillah inatakana pale kwenye mround, kwenye mzunguko wa chakula watu waseme kwa sauti ili aliyekumbuka, aliyesahau akumbuke. Sio maisha leo tunaishi, baba na kibakuli chake kule kando, kijana kipleti chake chumbani kwake, binti na beba chake anabaki huko, akishasahau basi. Taamu ithnaini, Mtume anasema chakula cha watu wawili kinatosha wangapi? Watatu. Leo baba na pleti yake kando, mama na yake kando, watu wanakula kinini? Tasema na kizungu eh? Lakini Mtume anamwambia kijana, ya ghulam samillah, ewe kijana, ewe mtoto, mtaje Allah wakati wa kula, wakul mimma yalika, na ule kinachokuelekea. Huyu kijana alikuwa kando na Mtume, alikuwa na pleti yake huko chumbani kwake, alikuwa kwenye pleti moja na nani? Na Rasulullah. Mtume amekaa kwenye pleti ya chakula na maswahaba wengine, anakuja bwana mmoja mbedui kutoka huko alikotoka, haraka haraka anakimbilia kuweka mkono wake kwenye chakula. Mtume akaukamata mkono wake kaweka kando, kisha akatoa mafunzo hapo. Kwa hivyo kuna habari ndefu, walakin mambo ambayo yanamkinga mwanadamu dhidi ya mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu ni ikhlas, kisha tahqiqul ubudiyya, kisha iltizamu bilkitabi wa sunna. Watu wahakikisha wameshikamana Qur'ani yao, Na mafunzo ya Mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la nne tukazungumzia Jumanne tutangulia, tukasema al-isti'adha, kutaka ukinga kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tukaizungumzia hii mpaka tukafika kwenye maudhui ya kwanza, sehemu ya kwanza ambayo tunatakiwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sehemu ya kwanza tukasema inda al-ihsas bin nazaghati shaitan, wakati Muislamu au mwanadamu atahisi pepesi za shetani, atajihisi hayuko normal, anahisi wasiwasi, anahisi jekejeke, hayuko, hana amani, unatakiwa useme nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mtume siku moja anamuona sahaba na mwenzake wanateta, kila mmoja mishipa koo imemtoka. Mtume akasema inni la a'lamu kalimatan, mimi najua maneno. Mtume anaambia masahaba wengine hapa kando, wengine ikiwa wanabishana pale kando. Mtume akawaambia hawa masahaba waliokuwa nao, mimi najua maneno, lau mmoja wao angeliyasema la dhahaba anhu ma yajidu, ile hasira anayoisikia pale na kuipata ingemuondokea. Maneno gani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ikiwa mtu amepatwa na hasira, usikimbilie kutoa talaka kwa sababu ya hasira, utajijutia, utauliza fatwa nyingi. Sasa ustadhi, hii bana ilikuwa ya tatu, itakuwaje? Mpaka olewe, kisha kishaolewa mpaka aingiliwe na aliyemuoa na amuache. Talaka ya tatu hiyo ndio amrudie. Sio kwamba rafiki yangu bana, muoe mke wangu huyu nimeacha talaka tatu alafu niregeshe. Aolewe kisha amuingilie, ndio kama ni kurudi afanye nini tena, amwache kwa ridhaa yake, sio kwamba tena mkataba tumewekeana bana mwezi mmoja mbili umwache. Kisa hii ishatokea Lamu hii, rafiki na rafiki wakaona chezea hukumu ya Allah, bana mchukue mke wangu unampenda, lakini imetokea hivyo. Sasa hata kama ni mahari nitakupa muoe, alafu utamwacha, mimi nitamrejelea, itakuwa talaka tatu ishapita hiyo. Jamaa kaoa, siku zinaenda bana, vipi mbona uachi bana? Mimi sijataka kumwacha mimi. Mimi sijachukua dhamana, sijakuwa na nia ya kumwacha mimi, naona tuko sawa sisi. Kwa hiyo unapokuwa na hasira zimekuja juu, usikimbilie kuavya talaka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ikiwa umesimama tafuta pale uketi, ikiwa umeketi tafuta pale ujilaze, unyamazishe ghadhabu zile, ama hata utoke nyumbani pale uende shughuli zako urudi baadaye. Kwa hiyo ukishasema a'udhu billah minash shaitani rajim, Mtume anasema zingeondokea zile hasira wako nazo ile mabana, lakini hawajasema. Kwa hiyo wakati ambapo panatakiwa tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim inda ihsas bin nazaghati shaitan, wakati tunapohisi pepesi za shaitani wa wasawisihi na wasiwasi wake. Tukishasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ile wasiwasi na matatizo ya shaitani yataondokea. Nukta ya pili, inda tilawatul Quran, wakati tunapokuwa tumetia nia ya kuisoma Quran. Umesema shamaliza kusali, acha mpate aya zangu mbili tatu hapa, unaanza na a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Ama nyumbani pale umesema acha nisome Qurani, unaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema fa idha qara'ta alqur'ana, na pindi ewe Muislamu utakapokuwa umeweka azma ya kuisoma Qur'an, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, kwanza taka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya shaitani aliyelaaniwa. Taka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayubayinu Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim anatubainishia alhikmatu fi dhalika, hikma ya jambo hili la kusema a'udhu billahi wakati wa kusoma Qur'an, hikma yake nini? Hikma ya kwanza anasema anna alqur'ana shifa. Kwanza hikma yake ni kwamba Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni tiba. Hikma ya kwanza ya Muislamu kusema a'udhu billah minash shaitani rajim wakati anapoenda kusoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni ponyo. Hikma ya kwanza, lima fi sudur, kwa yale magonjwa ya nyoyo. Qur'ani ni tiba kwa magonjwa ya nyoyo, kwa magonjwa yaliyoko ndani ya vifua, Vifua vina magonjwa gani? Magonjwa ya annifaq, magonjwa ya ashak, yani mtu kwa unafiki. Unafiki ni ugonjwa. Mtu kwa anashaka na habari za akhira ni ugonjwa. Kwa hivyo ili ugonjwa huu utibike, sema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, soma Qur'ani kwa wingi, shaka yako itakuja iishe, annifaq ambayo inakusumbua itakuja iishe, na magonjwa mengine ya moyo. Yudhhibu ma yulqihi shaitan, mtu akishasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inaondoa zile shaka zinazotundikwa na shaitani kwenye moyo wako. Utasoma aya za Qur'ani, kisha mambo haya na zama zetu hayaendani haya. Hiyo ni shaka, hiyo ni wasiwasi, hiyo ni matatizo ya moyo. Qur'ani inafanya kazi wakati wote, Qur'ani inaenda wakati wowote, Qur'ani haina cha muda uliopita wala uliopo wala utakaokuja, wakati wowote. Ilifanya kazi kabla tulipokuwa hatupo, na inafanya kazi wakati huu na itafanya wakati ujao. Kwa hiyo sio kwamba hizi aya lakini hazisilii na zama zetu, ni hayo ni magonjwa ya moyo. Ili magonjwa haya yaondoke ya shaka na wasiwasi, tuseme a'udhu billahi minash shaitani rrajim wakati tunaposoma Qur'ani ili tuiamini. Kisha nasema hikima yake ni kuondoa zile shaka ambazo shetani anaziweka kwenye nyoyo zetu, wa shahawat, na kuondoa shahwa, matamanio machafu. Unaposema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inaondoa matamanio machafu. Umetamani mke unaye, lakini roho inakutuma kwenye zinaa, sema a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hiyo ni shahawa chafu shetani amekuwekea. Leo watu wanaweza kaa kwenye zinaa miaka 10, miaka 20, miaka 40, wanazaa wakizaa, hakuna tetesi zozote kwenye nyumba hiyo ya zinaa, hakuna migongano yoyote kwenye nyumba hiyo ya zinaa. Watu wanapendana kweli kweli. Mwanamke anaenda mbio usiku kucha kumtafutia mpuzi wake huyu, naye mwanamume yuko mbioni pia kumtafutia mpuzi wake huyu, lakini wanavumiliana kwenye hali hii, wapate ama wakose, wanavumiliana kweli kweli. Lakini wakija wakioana, yule mwanamke hana tena subira ya hajui tena sina. Leo mke wangu nimetoka, lakini mipango haikuingiliana. Leo nimetoka mke wangu, mambo hayakuwa, yanavunjika hapo. Lakini mlipokuwa mkizini, sina, tutapata, acha niende kwa jirani pale nikakopa, alafu tutalipa tukipata. Watu wanaishi maisha ya furaha kwenye zinaa. Wakija wakioa, shetani anaingia kata na vuruga kweli kweli, hakuna amani. Mpaka unajiuliza, mbona sisi tuliooa bibi zetu hawatulii, watu wanaozini wametulia, na wao ndio wanasota hata kuliko sisi. Kwa sababu shetani anaonyesha utamu wa dhambi, kwa sababu shetani kazi yake tazyinul maas, ni kupamba uchafu. Yule uchafu unaona ni mzuri kuliko ni ule wema. Leo mlaji wa mugoka anaona mugoka ni tamu kuliko kula mchicha. Eti nyumbani kupikwa mboga mchicha, sasa mboga gani hizi? Mboga za wazazi hizi bana. Lakini anakula mgoka kucha, haujapikwa, na anaona starehe kweli kweli. Tena mwingine alivyokuwa mpuza kustadhi, sasa huu mgoka sipia greens hii. Ameambiwa na daktari atumie greens kwa wingi. Kwa hivyo anaona hii mgoka pia ni greens. Kwa hiyo anaona haya ambayo shetani ameyapamba nayo na mazuri kuliko ni yale ya halali. Sawa sawa, mtu leo anakaa mbele ya mke wake, wallahi chakula cha hotelini ni tamu, lakini kila nyumbani hata sikii utamu. Na hizi ni fikra baadhi za watu kwamba chakula cha nyumbani kwake si kizuri, lakini kule kwa mama Pima ni kizuri mno, mpaka ana keep change huko, mpaka anajishibisha huko. Kwa nyumbani mimi niko tayari nishashiba mimi, nyie jiangalieni wenyewe huko na papa zenu hizo. Hatari yote hii sheitani anamuonyesha hivyo, ili ile nyumba iliyokuwa ya amani, ile nyumba iliyokuwa ya thawabu iharibike. Kwa sababu mtu anapooa, ukisema maneno mazuri kwa mkeo thawabu, ukimtendea uzuri thawabu, riziki anayoipata kupitia wewe jasho lako thawabu.
Mpaka mwisho Mtume akasema wa fi budhi ahadikum sadaqa, mpaka mnapoendeana nyinyi mlioana sadaka hiyo thawabu. Masahaba akashangaa mno, mmoja wetu apate starehe yake na pia alipo ajir, ndio anapata ajir. Na tendo hili likizidishwa madoido ndani yake, ajiri inazidi. Mpaka Mtume akakataza Muislamu kumwendea mkewe kama ngamia. Leo kuna Muislamu anamwendea mkewe, hakuna romance system, hakuna. Hiyo ni hatari shekhe, hiyo ni hatari shekhe. Haya mambo ya kizungu hayo, wewe ni puzi. Hayo ni mambo ya Mtume. Almudaaba, romance ni mafunzo ya Mtume, na ajri inakuwa kubwa zaidi, na inakuwa ni bora Muislamu akae ajifundishe mapenzi kabla aoe, ajifundishe love story kabla aende kuoa, ajue kwa nini anaoa na anaoa afanye nini. Lakini leo mtu akienda akiposa na amevaa kanzu, binti anakataa, anaona hawa watu wa kanzu kanzu washamba kabisa, wamechanganyikiwa kabisa. Ni washamba kwa sababu wamekataa kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wao amewaambia kwamba wasioendee wake zao kama mfano wa ngamia. Ikiwa Mtume amesema haya, anatufundisha nini hapa? Ikiwa Allah ndani ya Qur'an ametuambia nisaukum harthun lakum, enyi wanaume wa Kiislamu, hawa wanawake ni mashamba yenu. Faatu harthakum anna shi'tum, waendeeni au yaendeeni mashamba yenu haya mnavyoweza, kwa design mnaoweza. Waqaddimu li anfusikum, tena kwa uwezo wa nafsi zenu. Hii inatufundisha nini? Kuna watu leo mpaka zimetaa jifunike shiti, hiyo ni hatari. Huyu ni haramu kuonekana na kaka yake uchi wake na baba yake na mjomba wake, lakini hata yeye anatakana wewe akuone na yeye umuone. Hiyo ndio raha yake, na kama haoni hivi atatafuta kumuonyesha. Wattaqullah, kisha Allah anasema muogopeni Allah, bimaana msiende njia chafu. Wabashiril mu'minin, Muhammad wape bishara hii waumini, wajue walioko ndani ya nyumba sio kawaida. Malaika wa kuandika mema na maovu pale chumbani hutoka wakati mtu na mke wake amekaa anapiga stori, ukaa nje. Matusi ni haramu unapotukana kawaida. Matusi si haramu kwa mwanamume kumtukana mke wake kwa matusi ya furaha, si haramu wala hakuna dhambi. Wanapotukana wanaondoa ndani ya chumba chao, si dhambi. Lakini matusi yale ya huku bana, wewe mshenzi, wewe mjinga, wewe, hiyo madhambi. Kwa hiyo al-isti'adhatu, tusome isti'adha wakati ambapo tunakwenda kuisoma Qur'ani ili itufute mawazo machafu kwenye nyoyo zetu, tupate kusoma Qur'ani tuielewe na kuifahamu. Wal iradatu alfasida, na iondoe matakwa mabaya, matakwa mabaya ambayo mwanadamu anayafikiria kila wakati, yamuondokee kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Umekaa Ibilisi amekuingia, unaona leo acha niende mrama. Wakati unakwenda safari zile, mbio zile za pale chumbani zinaenda, umeona leo unavutiwa kwenye nafsi yako kumwendea mke wako kinyume, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hiyo matakwa mabaya yaondoke, hiyo fikra chafu ifutike. Fahuwa dawaun lima amarahu fiha shaitan. A'udhu billahi minash shaitani rajim ni dawa kwa yale yote ambayo shaitani anayaamrisha. Shaitani anakuamrisha uchafu, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Shaitani anakuambia danganya, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Umepigiwa simu, inakuja fikra, bwana mwambie niko feri na uko Kwale. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bwana mimi niko Kwale, siko feri. Ana iondoe ule uongo unaokuwa shetani ameutia moyoni mwako, uzungumze upate dhambi. A'udhu billahi minash shaitani rajim, uzungumze kweli. Al-iradatu fasida, matakwa mabaya. Fa amara an yutrada madatu da Wa yukhillu minhu alqalb liyusadifa ad-dawa mahallan. Tuseme a'udhu billahi minash shaitani rrajim ili iondoe yale magonjwa ambayo shetani anayatundika kwenye nyoyo zetu, ili nyoyo zetu ziwe safi na ili shifaa unaposoma Qur'ani ifike pale moyoni inapotakikana. Lakini ukisoma Qur'ani bila a'udhu billah hautopata malengo ya Qur'an, hautopata faida ya Qur'an, hautopata natija ya Qur'an. Ndio pale usingizi, mara soma aya miayo, mara soma aya hakuna huku hakuna huku, lakini a'udhu billahi minash shaitani rajim inaondoa hizo. Unapoingia kwenye sala umesimama hapa Allahu akbar, baada ya dua ulistiftah as-sala, baada ya dua kufungulia sala inakuja a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini ije hii? Ili iondoe ule upuzupuzi kwenye swala, mara tukaangalia feni nzuri, mara hapa pamewekewa marembo marembo, mara inatokea kwamba ugeuke kidogo angalie mwenzako, hizi zote zifutike mpaka wakati ambapo uko ndani ya swala lakini shaitani amekuingilia. Sahaba anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi ninaposwali huwa napatwa na upuzi upuzi kwenye swala yangu sana. Mtume akamwambia, dhalika khinzib, huyo ni jini anaitwa khinzib. Utakapomuhisi tema mate, cheche za mate mkono wako wa kushoto mara tatu, na mate haya sio uteme pote mwenzako mguuni, ule sema kando yake pale utemee mate. Cheche za mate tu mkono wa kushoto hapa kando, kisha sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hiyo hali itaondoka, ile wasiwasi itaondoka, ile miayo itaisha. Mara ukune huku, mara imamu amesimama unatamani uiname chini kwa kune mguu kule, afu rudi simame. Zote hizi ni shaitani. Tema mate upande wa kushoto, cheche za mate chache mara tatu, kisha sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hiyo hali itaondoka, kisha utaendelea na swala yako, utaendelea na swala yako. Alipofanya hivi sahaba huyu, baada ya kupata mafunzo haya, ikamuondokea hiyo hali. Nafanya hivyo kila wakati wa swala unapohisi, kwa sababu anasema Mtume, inapoadhiniwa sala shaitani hukimbia mpaka sikia adhan. Inapoadhiniwa adhan shaitani hukimbia mpaka awe mbali asisikie adhan. Adhana ikishaisha, akbala, anarudi mbio msikitini, aje asumbue watu wenye kutawadha na story. Yule ambaye kwamba atakatoka dukani kwake hajaswali achelewe chelewe, aanze kutatashwishi. Ikama ikianza kukimiwa anatoweka tena, asisikie ikama. Ikishaisha ikama anarudi kwenye safu, anarudi kwenye safu. Imamu atasema hapa stau, aqimu sufufakum i'tadilu, lakini watu wameshika viuno, mwangalie imamu. Sisi tusema matari tosha hii. Yaani mtu kwenye safu lakini bado njeuri, yaani anahisi kiburi. Stau, mzee anakuangalia, kwani ino safu si sawa hii? Haiko sawa hii, haiko sawa. Mtume sallam alikuwa akipanga safu ya masahaba wake, akipita sahaba baada ya sahaba, mpaka sahaba anasema, mpaka Mtume akitupangusa vifua vyetu ili ahakikishe kama safu iko sawa. Hebu leo imamu afanye hivyo, apite safu alafu amguse Muislamu kwenye kifua. Imamu kweli asawa kweli, anajichirie inaenda kazi. Yaani huyu imamu yuko mbona ameshika kifua mimi? Mapenzi ya Uislamu yameisha, yameisha. Leo masahaba walikuwa wakikosana masiku mawili matatu, akionana wanahagiana. Hebu leo muhagi Muislamu, mshike Muislamu mwenzako umuhagi, huku mnasalimiana kwa furaha, hakuelewi. Mtume kama masahaba zake, stau, simameni barabara, i'tadilu fa inni arakum min wara'i dhahri, mimi ninakuoneni kwenye safu zenu nyuma mgongo wangu. Hii ni khususia, sio imamu mwingine aseme nakuoneni hata kama naangalia mbele. Mtume ndio akiona. Mtume anaenda huku, lakini aliyoko nyuma anamuona. Kwa hiyo akipanga safu hapa, hata akisema Allahu Akbar, anaangalia mbele kule kwenye kibla, lakini nyinyi huku nyuma nyota nawaona. Hii ni maalumu kwa Mtume. Na akija shekhe mwingine asema hivi, huyo na majini yake ni mpumbavu, na apigwe rukia iondoke. Uongo. Labda ucha Mungu upande viwango vikubwa kama Umar alivyokuwa. Umar khalifa wa pili huyu katika Uislamu, Yuko ndani ya mji wa Madina, anamwambia mtu kwenye kiwanja cha vita, adui nyuma yako huyo. Umar yuko juu ya mimbar siku ya Ijumaa, anatoa hutuba na nyamaza kidogo, anamwambia sahaba aliyoko Sham, angalia nyuma, huyo jamaa anakuja na upanga wake. Hajamuona. Madina na Sham ni mbali mno. Hayo ni uchamungu mkubwa kufikia huko, si rahisi, si rahisi. Eti uko Kwale umwambie mtu kwamba ni bana Kasimu, hapo ulipo hebu inuka kidogo, kuna gari itakuja ingie kwenye hiyo nyumba hapo, inuka uende kando kidogo. Si rahisi hiyo, hiyo si rahisi. Lakini uchamungu ukifikia pahali pake inafikia hali hiyo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, wakati kusoma Qur'ani tunasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ili zile tetesi za shetani zituondokee, tuielewe Qur'an, ili matakwa machafu yafutike kwenye nyoyo zetu, tuielewe Qur'an, wala tusisome lakini hizi aya hizi na wakati wetu haziendani hizi. Hujazielewa bado, shetani amekutawala. Qur'ani inaendana wakati wowote, iko sawa, fi kulli zamani wa makani, zama zote na sehemu zote inafanya Qur'ani kazi yake. Fayatamakkan minhu wa yu'thar fi, ili moyo upate utulivu kwa Qur'ani na upate taathira kwa Qur'ani. Leo Waislamu ikisoma Qur'ani ikitajwa aya za adhabu, unaweza pata Waislamu msikitini wanacheka. Yaani aya zinazungumzia Jahannam, lakini kwenye safu Waislamu wanacheka. Namna vile khatibu labda amezungumzia Jahannam akasoma aya, lakini moyo umeharibika mpaka watu wanacheka wakati inatajwa Jahannam. Na inapotajwa pepo moyo unaingia shaka, kweli pepo iko jamani ama ni kupoteza muda tu? Kwa hiyo mtu kama huyu akithirisha a'udhu billahi minash shaitani rajim, ili hiyo hali imuondokee. Fayajiu hadha ad-dawa shafi lilqalbi wa qad khala min mazahimi wa mudada lahu fayanjau fi. Anapodumisha Muislamu kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ndiposa hii dawa ya Qur'ani katika nyoyo itatimia inavyotakikana na katika mili itatimia inavyotakikana. Itatimia kwa sababu sheitani atakaa mbali na watu hawa. Akishakaa mbali, Qur'ani itafanya kazi yake. Lakini je, hii a'udhu billahi minash shaitani rajim inafanya kazi kwa kina nani? Kwa wale ambao kwamba watakuwa na ikhlas, kwa wale ambao kwamba watajilazimisha na kitabu na sunna, na kwa wale ambao kwamba watahakikisha ibada yao ni ibada ya Allah. Kwanza hakikisha moyo wako umejaa ikhlas, hakikisha ibada zako ni za Allah, hakikisha umeshikamana na kitabu na nini na sunna, ndio a'udhu billah ifanye kazi yake. Lakini sanduku halifungi kwa nguo za mashetani, vijaruba vimejaa mapete ya mashetani. Sema a'udhu billahi 500 hazifanyi kazi, kwa sababu Allah yuko mbali na wewe mno. Sema hata unazotaka. Wakati watu watakapoingia motoni, watu wa motoni watasema ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Watu wa motoni watasema kuambia malaika wale motoni, e Malik, muombe Mola wako atumalize sisi, tumalizike kwa motoni, tuchomeke, tuishe. Malik atawaambia innakum makithun, nyinyi mnaishi milele humu, hamfi. Na jawabu hii atajibu malaika huyu baada ya miaka 1000. Yaani watu wanakuwa wanalia miaka 1000, wanalia ewe Malik mwambie Allah, ewe Malik mwambie Allah, ewe Malik muombe Mola wako. Yuko kimya, moto unaunguruma tu. Baada ya miaka 1000 atasema innakum makithun, hukumu yenu ni kubakia huku milele, nyie mtaishi milele hamfi. Baada ya miaka 1000. Sasa huyu ni malaika anawaambia baada ya maombi kwa miaka 1000, e Malik mwambie Allah tumalize, e Malik mwambie Allah tumalize. Analeta jawabu ya kwamba nyinyi mtabakia hapa milele. Jawabu hii inatoka kwa miaka 1000. Allah yuko zi. Watapiga tena fujo na ngurumo na milio na maombi. Allah atawajibu baada ya miaka 1000 nyingine, khasau fiha wala tukallimun, bakini humu ndani wala sitaki gumzo na nyinyi. Miaka 1000 nyingine. Huyu ndio Allah.
Ambaye leo Muislamu atakwenda panga hii, atakwenda mzuka huu, atakimbia kwa mganga huyu, atakimbia kwa shetani yule, alafu arudi msikitini siku mbili tatu, mbona mimi sijibiwi? Utajibiwa lini? Lini utajibiwa? Ikiwa hawa wako motoni, jawabu zao ni kila baada ya miaka 1000, tena jawabu nzito za kuumiza, mpaka mwisho wataambizana wao wenyewe pale motoni. Watu wataambizana wenyewe huko motoni, wataambizana nini? Sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Huko motoni wataambiana sasa, malaika ameshakataa, Allah ndio jawabu yake ni hii, na bado tunaungua. Ni sawa sawa kwetu sisi jamani, huko motoni tupige kelele ama tuvumilie, hakuna kutusaidia, hapana pa kukimbia. Sawa sawa tupige fujo kwa sababu ya maumivu ya Jahannam, ama tujizuie, tunyamaze kimya, tuchomeke, hakuna msaidizi. Niambie mpaka hali ifikia hapo, na Allah yuko pale. Leo mwanadamu anahangaika, anakula hiki, anafanya hiki, anaenda shirki hii, anakwenda shirki hii, kisha anataka akifanyiwa Qur'ani siku moja ya pili hajapona. Mimi nishaenda kwa walimu pia, na wengine wanaenda kwa walimu kwa sababu ya nini? Kashatumwa, nenda kwa ustadhi, kamwambia kusoma sura fulani, tena akashapewa na sura pia. Ustadhi, mimi nataka kusoma sura Falaki, wewe hujui? Mimi ustadhi nataka sura Yasin peke yake, usisome kisomo kingine, Yasin tu. Yaani ashaagizwa, tafuta ustadhi akusome sura Yasin mara 7, alafu ndio uje ufanye matibabu. Niambie watu hawa wanaoagizwa kwanza na waganga asomee sura fulani ndipo afanye akafanye nini tiba. Hizo ni hali tunakutana nazo, ni lazima tuzitaje kwamba kwa hali kama hii hatuwezi pata usalama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala a'udhu billahi minash shaitani rajim haiwezi fanya kazi kwetu kwa sababu ya mazingira tuko nayo, kwa sababu ya uchafu uliotujaa. Utasema hapa kuchoka, lakini kuna mwenzako akisema mara moja tu amani imejaa moyoni, mara moja tu shetani apasua bata na kwenda zake na arudi tena, mara moja tu. Tumeingia nyumba moja tukaona miujiza kwa macho yetu, macho haya. Wewe shekhe, ukiingia pahali uone jiko la mkaa, jiko la mkaa limewashwa, limebandikwa marage huko jikoni, liko jikoni jiko la mkaa ile. Unaingia ndani ya nyumba uone jiko linawekwa nje hapa mlangoni na anaeleka ulio au muoni. Wewe utaingia kwenye hiyo nyumba ulioitwa moto toka ende zako. Jiko la mkaa mwenyewe amewasha mkaa wake, amebandika marage jikoni, lakini ukifika pale mlangoni unamuita mwenyewe kule ndani, ah, mbona jiko imewekwa mlangoni hapa katikati ya mlango, shida iko wapi? Ah, basi jiko liko wapi? Jikoni huko nachemsha marage yangu. Na siku kuna mtu ameleka hapa na tumuoni. Simu hii imewekwa juu ya stuli inasoma Qur'an. Katika mazungumzo mnaipata simu yenye nyamaza kimya, haisomi Qur'an. Mkiitazama imefunguliwa, imefunguliwa huku nyuma, imetolewa betri iko kando, memory imeenda. Ile memory card iliyobeba hizo sura imetolewa, betri imewekwa kando. Na mko pale kwenye stuli kama hapo nyinyi mko hapa. Hizi ni hali zipo. Lakini a'udhu billahi minash shaitani rajim, ikiwa sadiqan min qalbik, ikiwa ya ukweli katika kifua chako, inafanya kazi unaoiona. Utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, usikie vitu vinafukuzana kwenye sakafu vinaenda. Nyumba tulie muongee kwa amani na utoke kwa amani. Na baada ya wiki moja mbili upigiwe simu, ustadhi, kutoka siku ukiongea hapa kwa salama, tunashukuru Mungu. Kwa watukufu wa Islam, itakapokuwa sisi vifua vyetu tumevijaza ikhlas, tumemwabudu Allah ibada ya ukweli kwake yeye peke yake, tumeshikamana na kitabu na sunna, a'udhu billahi minash shaitani rajim inafanya kazi yake aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Inafanya kazi aliyowekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umepatwa na hasira ukisema hasira inaisha. Ikiwa umepatwa na wasiwasi ukisema wasiwasi unaondoka. Na inatosha hata kwa mtu alipagawa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, na akatulia. Walakin kwa kina nani? Kwa watu wenye ikhlas, kwa watu wanaomwabudu Allah, kwa watu wanaoishi maisha ya Qur'ani na mafunzo ya Mtume. Mambo hayo ndio mambo yao. Wa minha, ya mwisho nikamalizia jambo la pili, la tatu ambalo linakuwa na faida baada ya kusema a'udhu billah, anna alquran madatul huda, ya kwamba Qur'ani ni chombo cha uongofu. Qur'ani ni amana iliyoleta uongofu duniani na kwa wanadamu wote. Wal ilmi, na Qur'ani imejaa elimu ndani yake, lakini elimu ya Qur'ani tuifahamu vipi? Wal khairi fil qalb, na Qur'ani imejaa khairi kubwa ambayo khairi hii itajaa moyoni utakapoisoma Qur'ani. Kama anna alma madatu nabat, kama vile kwamba maji ni kiungo cha mimea. Mvua ikinyesha mimea inachipuka. Ukimwagia maji shamba lako mimea inaendelea ku grow up. Wa shaytanu, na shaytan yuhriqu an-nabat awalan fa awalan, na shaytani yuko mbioni kuiunguza ile mimea mmoja baada ya mwingine, wa kwanza baada ya mwingine. Fakullama ahassa bin nabati alkhair, kwa shaitani akishahisi tu kwamba hapa kuna mmea wa kheri, huyu bwana anafikiria fikiria njema, huyu bwana ana matamanio mema, huyu bwana anawaza vitu vizuri, anakudestroy ule wema unaofikiria ufutike. Nilikuwa umekaa azma, acha niende msikitini kasome Qur'ani zangu mbili tatu pale mpate thawabu. Unakuja hapo katikati wageuza bana, nitaingia baada ya asiri. Anaunguza huu mmea. Lakini ukishakuwa unahisi upuzupuzu kama huu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, unaingia msikitini. Kwa hiyo shaitani anaunguza, anachoma ile mimea ile ya mema, zile fikra njema anaziunguza, lakini tunamfukuza kwa a'udhu billahi minash shaitani rajim ili fikra njema zetu zibaki. Umeweka azma, leo naenda nyumbani, nikifika nyumbani naanza na mazungumzo mazuri kwa ahali yangu, naanza na picha nzuri kwa mke wangu. Najua tumetibuana asubuhi, lakini sasa naenda nikiwa mzuri kweli kweli. Ukishaona mlango tu zile hasira zinarudi tena mwanzo. Sasa ukishaona mlango hasira zinarudi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, aondoke, zile fikra zako ulizotoka nazo kazini ziende hizo hizo njema. Kwa hiyo shaitani akishahisi tu kwamba huyu bwana anafikiria mambo mazuri, hajatenda, anafikiria tu mambo mazuri, yuko mbioni kuyaharibu matendo hayo na fikra hizo. Saa fi ifsadihi wa ihraqihi, anaenda mbio kuhakikisha kwamba anafisidi fikra hizo na kuzichomelea mbali. Fa umiru an yasta'idhu billah, sasa Allah akatuamrisha tutake ulinzi kwake juu ya nani? Ya shaitani. Lialla yufsidu alayhim ma yahsul lahu bilquran, asije akafisidi yale malengo ya Qur'ani. Tunapoisoma Qur'ani, malengo yale ya Qur'ani asiharibu. Usije ukaisoma aya ukaona kwamba hii aya haiendani na wakati wetu. Usije ukasoma aya, lakini sisi pia mwacha mila ni mtumwa. Mwacha mila ni mtumwa. Kwa hiyo ikiwa mwacha mila ni mtumwa, kumaanisha huyu binti yetu hatuwezi muozesha hivi bana, hivi hivi. Kuna kifungua macho, kifungua mdomo, kitandika jamvi, kikunja jamvi, yote haya ya nini? Yote haya ya nini? Yote haya ya nini? Kwamba eti watu wamekuja kuzungumza waozeshwe binti, wanaambiwa mpaka watoe 1000 ya jamvi litandikwe. Basi likunjeni toka chini. Ukiniita mimi nikakuzungumzia, naambia wazee likunjeni ile jamvi, sitasimama, hatukai. Ikiwa wageni wakaribishwa hivi kwenu, sisi basi tunasimama na hatuja kwa adabu. Ikiwa hili jamvi hatuwezi kaa mpaka tulilipie, Wazee tuliokuja tusimameni, kunjeni jamvi lenu. Kwa sababu gani? Mila tukiacha ni utumwa, lakini sio mila mzuri hii, haiambatana Uislamu hii. Bilal radhiallahu anhu anaingia kwenye boma la baba na mke wake na binti zake, anaenda na rafiki yake, anawaambia mzee wa nyumba hii, mzee wangu, tumekuja hapa, tumetumwa na Rasulullah uje utuozeshe. Ukituozesha alhamdulillah, ukisema bwana hutaki, Allahu akbar. Maneno mangapi? Mawili. Ukituozesha alhamdulillah, ukisema hatufai, Allahu akbar. Leo mkutano wa ndoa unakaa masaa, twazungumza nini? Kinachozungumza pale kitu gani? Cha msingi ni mahari. Cha pili, walima itayarishwe. Mtu akisie kama Muislamu kwamba walima bana, chukueni 60,000 za walima basi, bila mijadala huku na huku, kama tunauza ng'ombe, mijadala mingi mpaka mtu anasinywa bageni, yani mtu ametajua kitu abageni kama atanunua pikipiki. Hii ni hatari, hii ni hatari. Kwa hiyo tunaposoma Qur'ani tuseme a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ili tunapozisoma zile aya tuzifahamu na tuzielewe maana yake, tuseme hivyo, na tukapoyafahamu yale maana yawe ni rahisi kuingia kwenye moyo, tukubali kwa wepesi. Shetani asikuonyeshe ugumu, tukubali kwa wepesi. Walfarqu baina hadha alwajhi walwajhi alladhi qablahu anna alisti'adhatu fi alwajhi alawwal liajli husuli faidati alquran, na tofauti katika jambo hili kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ile ya kwanza na hii ya pili. Ya kwanza ni kwamba ni kwa ajili ya kwamba tunaposoma ile Qur'ani tupate faida yake, na ya pili liajli baqaiha wa hifdhiha wa thabatiha, kwamba tukishaelewa faida ya Qur'ani, tukishaelewa maana ya Qur'ani, tukishaelewa tafsiri ya Qur'ani baada ya kusoma zile ayat, faida yake ibaki kwenye maisha yetu, to act ile tafsiri tuielewa, to act yale mafunzo ya Qur'ani. Hiyo ndio faida yake. Kwa faida ya kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ni kwamba tupate kuzisoma zile aya tuzielewe. Tukishazielewa tuwe na wepesi wa kubakisha faida yake pale moyoni, kwamba Allah amesema kitu fulani na Qur'an, hiyo ndio sawa, tufuateni jamani. Itapatikaniwa hii kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Watukufu Islam, mlango huu ni mpana mno na bado tutaendelea nao ili tupate faida a'udhu billahi minash shaitani rajim, ili iwe na faida kwetu katika dini yetu na katika maisha yetu ya kila leo. Labda kama kuna swali lolote Muislamu anaweza uliza maswali mawili matatu. Kama hakuna basi Allah atubariki na atupe afya na atupe na amani katika nchi yetu na katika mitaa yetu na katika vijiji vyetu, na Allah atuepushe na atuweke mbali na shari za mashaitani wa majini wa kijini na kibinadamu, na atuepushe na vituko vya wanga na wachawi, na atuhifadhi na shari zao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.